Alafu mbili bila Azamu, Simba na kikosi cha kushinda leo.
Nani mbili ndugu yangu unavyosema? Eh?
Ah, kweli maajabu kweli. Yaani Simba ashinde leo. Mimi siamini kama James Akamiko anaweza kacheza na nani? Na Sawadogo.
Kipe cheche.
Wakati Sawadogo ni kiungo mrefu afu kazi yake ni sifuri.
Eh?
Yaani ule urefu ningekuwa nao mimi.
Watieni moyo wenzenu.
Hapana bana.
Hatuna mambo hayo. Kutiana moyo, kutiana moyo.
Yaani ndugu yangu mgonjwa mahututi unamuombea apone, mwisho wa siku utapata dhambi tu, wakati Mungu mmoja
Eh.
Hichi kijiwe nongwa.
anamuhitaji.
Unapata eh?
Hichi kijiwe nongwa.
Kijiwe nongwa cha nini?
Hichi chetu kinaitwa kijiwe nongwa.
Yaani hapo unapoona wote hapa wananchi hapa sijamuona hata kama kuna Simba
Unaona? Kwa hiyo hapa habari ya kumwombea Simba mazuri hapa
Kumwombea Simba
mmoja.
hamna.
mazuri hatuna hiyo.
Hapa ni kumwombea ashuke daraja.
Yaani
Jamani.
Lakini leo anapigwa na Azamu.
tunamwombea ashuke daraja.
Leo ana.
Azamu anashinda Kipre Cheche, Dube tena yule fundi wao yule ambaye ndio kiboko anawaweka leo goli moja, Kipre Cheche moja. Mpira unaisha. Simba akijitahidi yule mchezaji wao mguu mbovu yule Chiba yule Chama ataka kupata goli moja ikawa free kick ndio basi mpira umeisha. Lakini kushinda na akienda kimataifa huko Okra amekimbia kwao.
Lakini leo mbili zipo.
Ina maana mpaka hapo timu yenyewe ina matatizo kibao. Timu ina wazee, Boko
Kwa hiyo wafanyeje sasa?
timu ina wazee. Mo mwenyewe kaambia hii timu inanitia aibu. Kaji kila nikitaka kuja
Wafanyeje?
Kwa hiyo wafanyeje sasa?
hapo wote wazee waingize vijana miaka mingi.
Nyie Yanga leo ngenga kwa sababu juzi mmefunga.
Sio tumefunga sisi tunagombeje? Hili shirikisho hili tunaweka kwa pani.
Hivi juzi tulifunga ama tuliua mtu?
Jangwani hili linakuja ile shirikisho.
Maana Mazembe mimi nasikia hajawahi kufungikaga hapo.
Mazembe yeye ni mtemi
Yaani kufungwa Dar es
Hajawahi
wake Simba.
Salaam yule
kufungikaga hapo.
Mazembe asumbua.
anakuambia mimi sijawahi kufungwa Dar es Salaam yule.
Juzi kakutana na kisago cha kwenda.
Eh?
Mazembe hajawahi kufungwa Dar es Salaam.
Kwanza yule Musonda yule jamani, du aliyemleta Musonda moja kwa moja peponi. Sasa pale kuna kocha pale. Yaani kocha uwanja upo chini anaangalia juu. Hela yangu ya taifa bora niangalie hata nile hata yatima tu.
Eh?
Yaani hela yangu ya kupeleka taifa kule, bora hata nipeleke la yatima. Unaenda kuangalia.
Tutaenda
Unaenda
Mtaenda eh?
kwa ajili ya kumsaidia Azam afanye vizuri. Kwa ajili sisi tunajua na Yanga Azam ndio mwenzetu ambaye anatukimbiza. Sisi hatufikiri kama tutakimbiza na Simba. Tunajua Simba hamna ligi mpaka ishe. Simba ipo nafasi ya 9 10. Kwa sisi sio dua baya, si kwani matokeo yanaonekana yenyewe.
Mbona mna dua baya kwa wenzenu jamani?
Wewe timu na
Eh.
Inaonekana timu yao.
wenzangu tunasajili wachezaji, unamleta wachezaji, unaambia tunabonga surprise Kiombo. Wewe Kiombo tangulia kama surprise. Sisi tunasema tuna surprise, tunamleta Msonda. Wewe unasema tunabonga surprise Kiombo. Wewe Kiombo surprise kweli si maajabu wewe. Haya, Onyango ile baada ya zeka.
wanasema wanaishangaza Afrika. Afrika wanaishangaza Wakiombo jamani kweli.
Kiombo unasema nashangaza Afrika Kiombo.
Ile Afrika jamani, Afrika Wakiombo.
Sisi tunakwambia tuna jambo letu, tunavunja mkataba. Msonda kavunja mkataba alikuwa miaka hii.
Wakati
Kiombo alikuwa na miaka mingapi alikotoka?